Yes, ni siku nyingine tena tumekutana hapa katika tathmini fupi pamoja na interview kuhusiana na mtu wa soka na mtu ambaye anauishi mpira. Namzungumzia Gift Macha, moja ya watu makini kweli kweli ambao walitusalisha stori za wachambuzi wengi ambao waliwahi kupita nyuma. Mwandiko wake uliandika tasnia ya michezo Tanzania vitu vingi, nikiwa na maana aliandika kwenye magazeti mbalimbali na kwa sasa anauzungumza mpira kama mchambuzi na moja wa wachambuzi ambao huwezi kuwaona kwenye trendi za mbalimbali ambazo zinakuwa ni picha mbaya kwa soka la Tanzania, lakini na ni mmoja wa wachambuzi ambao wanaiwakilisha Tanzania vyema kweli kweli. Gift Macha, mambo vipi?
Fresh tu, habari ya kwako?
Kwanza mimi kwangu ni fresh, pili nataka kujua kwako wewe, toka zile harakati za Stars mpaka sasa ukoje kihali?
Tunashukuru, ni vitu ambavyo tunafanya kwa ajili ya kutujenga zaidi. Wanasema unapokuwa kwenye umri wa ujana ni umri wa kujaribu vitu vingi. Unajaribu, unajaribu, kuna umri ukifika, hasa watu wanasema ukishafika miaka 40 unatakiwa uwe umeshachagua njia yako. Mimi ninafanya hiki na hiki, basi nimemaliza. Kwa hiyo tupo kwenye umri wa kujaribu hiki, tunajaribu hiki, tunajaribu hiki. Unaona mapokeo, unaona hiki tunaweza kuendelea, hiki wanaweza wakafanya watu wengine. Kwa hiyo ni tangu tumeanza kufanya hizo harakati za Taifa Stars ni tumeona changamoto, tumeona uwezekano na tunashukuru kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo tulijaribu kuviintroduce wakati ule na vinaendelea. Kama uliona juzi, wakati ule tunahamasisha watu wenye uwezo zaidi wanunue ticket kwa ajili ya watu wengine kwenda kuangalia timu ya taifa. Na tumeona juzi watu wengi wamejitolea kununua ticket kwenye mechi ya kufuzu hapa dhidi ya Kongo kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tulikuwa tunajaribu kuomba, kuongea na wadau, lakini tunaona sasa vinaanza kuishi. Kwa hiyo tunafurahi. Ni harakati ambazo kama kijana lazima kwa namna moja ama nyingine ufanye ili kutengeneza legacy yako.
Unaweza ukajiuliza swali jepesi sana, kwa nini leo nimemleta hapa Gift Macha katika kiti cha Bona TV, na ni moja kwa moja yupo katika studio za Bona TV, ambacho nakukumbusha kwa interview hii ni kusubscribe channel, lakini kufollow katika page za Instagram, kote huko unatupata kama Bona TV. Nipo na Gift Macha. Kwa nini nimemleta katika hichi kiti? Kuna siri nzito ambayo ipo ndani ambayo watu wengi wanatamani kujua. Gift Macha, tunaanza kuzungumza sasa ya kimichezo ambayo yametuleta siku ya leo. Siku za karibuni kwenye mpira wa Tanzania kumekuwa kuna mambo mengi yakiendelea. Moja ya jambo ambalo lilitikisa mpira wa Tanzania kabla ya kuanza msimu ni Haji Sunday Manara kwenda Young Africans. Wakati Haji Sunday Manara yupo ndani ya kikosi cha Simba, aliwahitajwa Gift Macha kwenda kuchukua nafasi ya Haji Sunday Manara kama mtu wa idara ya habari ambaye anakwenda kusimamia. Wakati huu Simba hawana msemaji mkuu ndani ya kikosi chao. Tunarudi kwako Gift Macha, stori hiyo ya kutajwa wewe kwenda Simba na kwa sasa kunani ambacho kinaendelea?
Ni watu wengi wamekuwa wakitamani, kuona mimi nakwenda kufanya kazi Simba. Watu wengi wamekuwa wakinifuata DM, watu wengi wamekuwa wakiniuliza, sio tu kwa Dar es Salaam, hata mikoani nikienda, mikoa mbalimbali, nikienda kwetu Moshi, watu wengi wamekuwa wakitamani kuona na kwenda, wamekuwa wakijaribu kunitakia heri, lakini siku zote hakuna mtu amewahi kuniuliza mimi natamani nini. Pengine matamanio yangu ni tofauti na matamanio yao. Kweli dili ilikuwepo mimi kwenda Simba miaka miwili nyuma. Wakati huo ndo Senzo amekuja Simba. Ilikuwepo dili na tulikwenda mpaka hatua nzuri, lakini kukawa kuna baadhi ya vitu ambavyo tulikubaliana kwamba tuiache, tusubiri mpaka wakati fulani. Na baada ya muda kupita interest zinabadilika, lakini pia vitu vingi vinabadilika. Pengine nilichokuwa nakifikiria, nilichokuwa nakiona miaka miwili iliyopita, nakiona kwa jicho la tofauti hivi sasa. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa na matamanio hayo, lakini natamani siku moja mtu aje aniulize mimi natamani nini, natamani kuwa nani, natamani kufanya nini. Kwa hiyo kwa sasa hivi niseme tu dili hilo halipo na hakuna mazungumzo yoyote, lakini pia pengine pande zote mbili hazina hiyo interest tena ya kufanya kazi. Tuliache liendelee kwenda. Naamini Simba wana mtu ambaye wanamfikiria, labda wanapata changamoto ya aina ya mtu ambaye wanafikiria anaweza akakidhi kiti hicho, kwa sababu kuna vitu viwili ukiviangalia. Kwanza kuna taswira ya afisa habari ambayo watu wameijenga huku nje. Afisa habari anatakiwa kuwaje? Alafu kuna afisa habari kwa maana ya professional ambayo Simba wanatamani kuwa naye, lakini wanawezaje kuviunganisha hivi vyote kwa pamoja. Ni ngumu sana kumpata mtu mmoja ambaye anaweza akawa mzungumzaji mzuri na anaweza akawa mwandishi mzuri na anaweza akawa msimamizi mzuri wa idara. Inatokea mara chache kumpata mtu ambaye anaweza akawa na hiyo package iliyokamilika. Je, sasa wawe na watu wawili, mmoja anaweza kuzungumza vizuri na mwingine anaweza kusimamia idara vizuri na kufanya kazi nyingine za uandishi vizuri, ama waendelee kutafuta huyo mtu mmoja. Ukiwa na watu wawili una harmonize vipi utendaji kazi wako? Kwa hiyo kuna hizo changamoto, naamini labda ndo maana klabu ya Simba mpaka leo imeamua kuendelea kuiacha nafasi wazi, wakiendelea kuangalia aina ya mtu ambaye wanamfikiria.
Inawezekana leo nikakata kiu yako sasa. Unatamani kuwa nani? Unatamani kufanya nini?
Naweza nikasema kwa kiasi, kwa sababu wanasema matamanio si lazima watu wajue sana wewe unataka kufanya nini. Lakini mi siku zote matamanio yangu yamekuwa ni kufanya kazi na mashirikisho ya makubwa, CECAFA, CAF pamoja na FIFA. Na kwa muda mrefu nimekuwa na mazungumzo na idara ya habari ya CAF. Kuna baadhi ya majukumu nimekuwa nikiomba pengine waanze kunihusisha, na tuna mazungumzo mazuri. Kuna namna ambavyo nafikiri naweza nikafanya baadhi ya kazi. Na kama utakumbuka mwaka huu mwanzoni niliteuliwa kwenye idara ya habari ya mashindano ya under 17 ya CAF ambayo ilikuwa yanafanyika Morocco. Yakaahirishwa siku ambayo nilikuwa ndo nakwenda na safiri. Yalikuwa ni mashindano makubwa na nilikuwa nikakae Morocco kwa siku 22. Kwa hiyo haya ndo matamanio yangu. Natamani kufanya kazi kwenye mashindano ya CECAFA. Kuna changamoto za hapa na pale, huwezi kuzitaja. Tunajaribu na mahusiano mazuri na mtendaji mkuu wa CECAFA, au Kagecheo, media officer wa CECAFA, Rogers Mulindwa. Ninajaribu kuangalia namna gani kunaweza kupatikana fursa pia FIFA. Kwa hiyo mimi haya ni matamanio yangu na natamani kufika hapo. Nafikaje hapo? Hii imekuwa ndo changamoto. Je, nikisema leo nijihusishe na klabu moja wapo, niwe afisa habari wa klabu moja wapo, itanipush kwenda kwenye eneo ambalo nalitaka, au kutakuwa kuna mgongano wa kimaslahi kati ya ninapotaka kwenda na ambapo nimepachagua kuwa? Hii ndio changamoto ambayo ipo kwa sasa hizi, kuweza kuangalia njia unapotaka kwenda. Mimi nataka kufika Ubungo, nipite Bamaga ama nipite Mlimani City, wapi nitafika Ubungo kwa haraka? Hapo ndipo penye changamoto.
Gift Macha huyu bado mwenge hauwezi kuvuka kijiji. Nasalia hapo hapo kwenye hiyo taarifa ambayo ilikuwa inakutaja kwenda Simba. Wakati huo unahitajika kwenda Simba kipindi cha Senzo ambacho umekisema, alikuwepo Haji Sunday Manara. Tunajua ukubwa ambao aliutengeneza Haji Sunday Manara. Mikakati yako sasa ilikuweje kwenda kuwasaulisha mashabiki na wapenzi wa mpira wa miguu Tanzania kuhusu Haji Sunday Manara ndani ya kikosi cha Simba? Kwa sababu ulienda kuwa unaenda kupambana na dunia ambayo imeshaenda kujitengeneza. Gift, ulijipanga kivipi mpaka unaweza kusema naenda kustahili kukaa kwenye kiti cha kuwa msemaji wa Simba?
Labda kitu kimoja ambacho hakijawahi kusemwa ni kwamba mimi sikuwa na kwenda Simba kuchukua nafasi ya Haji Manara. Nilikuwa na kwenda Simba kuwa mkuu wa idara ya habari, ambayo kwenye hiyo idara ya habari ilikuwa imeunganishwa na idara ya hamasa ambayo Haji Manara angekuwa ndiyo mkuu wa idara hiyo. Yeye angekuwa ni mkuu wa kitengo cha hamasa, mimi ningekuwa kwenye idara ya habari, kwa maana ya kuwa mkuu wa kitengo cha idara ya habari, na tayari nilikuwa nimeshaanza kutengeneza timu. Nashukuru baadhi ya watu ambao walifanikiwa kwenda baadaye. Rabi alikuwa anaendelea kuwepo, lakini kuna mtu mwingine anafanya video anaitwa Ahmed, alikuwepo. Wakati huo tunajaribu kutengeneza idara, tulikuwa tunaangalia namna gani pia ya kuunganisha na utendaji kazi wa gazeti ile la Simba. Kwa hiyo Haji alikuwa anaendelea kubaki kwenye nafasi yake. Ni perception mbaya ambayo ilitengenezwa kwamba mimi nakwenda kuchukua nafasi ya mtu, lakini hapana, ilikuwa ni nafasi mpya na ilikuwa ina majukumu mapya, na ilikuwa haigusi maslahi ya mtu mwingine. Ni namna tu Simba walikuwa wanataka idara yao sasa itoke kwenye kumzunguka mtu mmoja iende kuwa idara inayoamini kwenye timu na kwenye ufanyaji kazi wa vitu vingi. Na nafurahi baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tunavizungumza ikiwemo kama app, tayari wameiweka, lakini siku zote huwa nasema changamoto sio kuwa na hivi vitu, ni namna ya kuweza kuviendesha. Na ndio kitu ambacho Simba walikuwa na focus kwamba tutakapokuwa na app iweze kuwa na ufanisi, kama tuna online media iweze kuwa na ufanisi. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa navifikiria labda havijaweza kufanyika mpaka sasa hivi, lakini labda vitaweza kufanyika. Moja ya vitu nilikuwa navifikiria, mfano naona anajitahidi afisa habari wa Azam FC Thabit Zakaria. Online media ya timu inapaswa kutoa material kwa vyombo vingine vya habari viweze kuitangaza timu, sio kushindana nao. Yaani ukiweka mazoezi ya timu, weka clean material ambayo hayana copyright, ambayo watu wengine wanaweza wakayatumia kwa ajili ya kuitangaza timu. Timu inahitaji mileage, yani si lazima upate hela YouTube, lakini unaweza ukapata hiyo visibility kubwa kwenye media nyingine ambayo sasa itawavuta watu wengi zaidi kuweza kuja. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu nilikuwa navifikiria, vingine vinafanyika, vingine havifanyiki, lakini all in all hiyo ndio changamoto ya mambo yenyewe.
Huyo ni GM Gift Macha ambaye nipo naye hapa tukipiga stori mbalimbali za kimichezo. Nia zaidi ni kujenga wala sio kubomoa, maana namrudisha nyuma sana alafu namleta katikati, alafu tunakuja kwenye wakati ambao tupo kwa sasa. Gift Macha, tukienda kumalizia kwenye hilo gugumizi ambalo liko linawagusa wanachama pamoja na mashabiki wa Simba kuhusiana na wewe. Kwa sasa kama Simba itakuhitaji tena kwa wakati huu ambapo wanatafuta msemaji katika kikosi cha Simba, je, upo tayari kwenda kutumika Simba?
Kwa sasa hapana.
Kwa nini?
Hapana. Ni utakumbuka nilizungumza mwanzo kuhusu mimi matamanio yangu. Kwa namna ninavyoona uelekeo wangu na matamanio niliyokuwa nayo na kitu ambacho natamani kufanya na sehemu ambayo natamani kufika, sifikirii kama kujiassociate na klabu yoyote kwa sasa hivi hapa nchini inaweza ikanipush kufikia ndoto zangu. Labda nitafikiria kujiassociate labda na mashirikisho, labda vyama vya soka, labda TFF, labda bodi ya ligi. Ndio sehemu ambazo nafikiri kwa pale ninapotaka kwenda ni sehemu ambayo inaweza ikanisukuma kufikia. Kwa hiyo kwa sasa hivi sifikiri, sio Simba tu, kujiattach na klabu yoyote kwa maana ya kufanya kazi kwenye eneo la media. Kwa sasa hivi sifikiri. Labda kama nitakuja kufanya kama consultation, yani mtu aje anipe kazi nimfanyie, tulipane tuachane, lakini sio kwa maana ya ajira, niache ajira yangu ya sasa nijiattach na ajira nyingine.
Hafikiri kuja kuwa tena kama vile ambavyo alifikiria nyuma kulingana na ndoto ambayo ameitengeneza toka muda. Huyu ni Gift Macha. Tunahama sasa katika taarifa hiyo, mtazamaji wangu wa Bona TV. Tunahamia upande mwingine sasa. Klabu ya Simba hivi karibuni imemtambulisha kocha mkuu Pablo Martinez, moja ya makocha ambao CV zao ni kubwa sana katika ulimwengu wa mpira wa miguu Tanzania. Inawezekana katika historia toka mpira wa Tanzania uanze kuwa mkubwa na toka ulivyoanza hatujawahi miliki kocha mkubwa mithili kama huyu. Kocha Pablo, kwa ulivyomtazama we kama mchambuzi sasa, jicho lako, tutarajie nini anaenda kukiongeza ndani ya kikosi cha Simba tofauti na akina Sven van der Broek ambao walikuwa ndani ya kikosi cha Simba?
Siku zote huwa nasema kama kwenye mchakato wakati wanafanya mazungumzo na kocha, kama walimueleza ukweli wa mazingira ya kazi na mahitaji ya klabu, kocha anaweza akaishi kwenye kile ambacho anakitegemea. Aina ya mpira tunajua wa Kihispaniola ni mpira ambao unahitaji muda kidogo, huwezi kuutengeneza kwa siku mbili. Hatuna mashaka na CV ya Pablo, sehemu ambazo amepita, ni kocha mkubwa. Kocha ukiona anaaminiwa kufundisha timu kwenye ligi kubwa kama ya Hispania, hata kama anafundisha timu ya vijana, lakini kuweza kufanya kazi kwenye level hiyo ni kocha ambaye ana CV kubwa. Lakini namna gani ambavyo CV yake na mazingira yetu ya kazi vinakwenda kuungana pamoja bila kukinzana, sababu mpira wa Ulaya unaamini sana kwenye sayansi na vitu vyote vinakwenda kisayansi. Mpira wa Tanzania bado upo kwenye nusu sayansi nusu mambo mengine. Sasa hapo kwenye sayansi na mambo mengine ni kuna baadhi ya makocha wajanja ambao wanaweza kuunganisha hivyo vitu kwa haraka, na kuna wengine wanahitaji muda. Lakini kwa aina ya timu ambayo ipo, naamini kama anaweza kuadapt mazingira yetu haraka, anaweza akaibadili Simba kutoka pale ilipokuwa na ikaendelea kuimarika zaidi. Changamoto, na nimefurahi kuona mechi ya kwanza anaanzia ugenini, aanze kupata taswira ya baadhi ya viwanja ambavyo atakwenda kucheza ili aweze kuona namna gani ambavyo staili yake ya kucheza inaweza kuendana na mazingira halisi ya Tanzania. Mfano mzuri mimi huwa natumia mfano wa Pep Guardiola. Wakati amekwenda England msimu wake wa kwanza, aligundua ile total football akiitumia 100% haiwezi kumpa kile ambacho anakitaka kwenye ligi ya England.
Na akaamua kubadilisha. Pep anaweza akapiga pasi, lakini anaweza akafunga goli kwa pasi ndefu, anaweza pia akamruhusu mtu akajaribu kutumia ubunifu wake kwenda. Kwa hiyo alijaribu kuadapt mazingira ya ligi ya Uingereza, aliona kupiga pasi mpaka kwenye box kufunga, timu inaweza kupaki basi na ikakufunga. Lakini akaadapt akabadilisha. Kwa hiyo namna gani Pablo anaweza kuangalia aina ya mpira wa Tanzania. Mpira wa Tanzania bahati mbaya ni timu chache sana ambazo zinacheza kiufundi. Nyingi ukiangalia watu ni wanafika miguuni, wanakwenda, nyingi watu wanapiga mipira mirefu, hawakupi fursa ya kucheza chini. Kwa hiyo ukija na falsafa yako ya mpira wa chini 100% unaweza ukashindwa kufanikiwa ama ukafanya vizuri kwenye uwanja mmoja ama viwili, kwa sababu sio aina ya mpira ambao watu wanacheza. Kwa hiyo unakwenda unaangalia aina ya mpira, unaendelea kubadilika. Kwa hiyo kwangu naamini ni kocha sahihi, lakini tumpe hata mechi 4-5 tuangalie namna gani anaanza kuingiza hiyo falsafa yake. Tutaanza kujaji kuona ni vitu gani ambavyo pengine anaviamini yeye havipo practical kwenye mpira wetu.
Huyo ni Gift Macha, maoni yake kuhusiana na kocha Pablo Martinez, moja ya makocha ambao wana CV kubwa ndani ya mpira wa Tanzania na inaendelea kutupaisha katika lenki zile ambazo tunatamani kufika, kwa sababu ili ufike huko lazima umiliki bidhaa bora kama mithili ya Pablo, na ili tufike huko lazima tumiliki wachezaji bora mithili kama ambavyo tunawamiliki sasa. Tunahama hapo hapo, lakini tunasere katika klabu ya Simba kabla kwenda kwingine. Simba kwa hivi sasa kuna majina mawili ambao mashabiki wao wanayalilia, Chama Clatous, Luis Jose Miquissone, lakini wakati huo huo wanakumbushwa na vitabu vya Peter Banda pamoja na Pape Ousmane Sakho ambao walitajwa kama ni warithi kulinganishwa na jezi wanazovaa pamoja na nafasi wanazocheza. Kwako wewe Gift Macha, kati ya hao wawili unawaona katika jicho la uchambuzi sasa wakienda kuvaa vile viatu ama wakifika mbali kulinganisha na mashabiki wanavyosema, kulingana pia na umri wao ambao wanao. Je, kwa ulivyoona kwa hivi mechi chache ambazo wamepata nafasi, yupi ambaye unahisi ni bora na anaweza kafika mbali na wote kwa pamoja kiuchambuzi?
Naweza nikasema Simba kuna sehemu ilikosea wakati wanafanya usajili. Inawezekana labda hawakukosea kwa kile ambacho walikuwa wanakifikiria, lakini kwa mtazamo wangu Simba ilipowauza Miquissone na Chama ilitumia nguvu nyingi zaidi kuziba nafasi ya Miquissone kuliko nafasi ya Chama.
Kwa nini?
Ukiangalia usajili wa wachezaji wote ambao wamefanywa na Simba, hakuna mtu ambaye ni playmaker ambaye anakwenda kudrive team. Wao waliamini, ukiongea na baadhi ya watu wa Simba waliamini kwamba hiyo kazi anaweza akaifanya Rally Bwalya. Na hata utaona timu ilivyoanza kucheza msimu huu, majukumu ya namba 10 alikwenda kupewa Bwalya. Lakini matarajio ya kile ambacho Bwalya angeweza kukitoa na kile ambacho anakitoa bado havijakaa kwenye uwiano sawa. Ukiangalia huko alikotoka Miquissone, ndo amekuja Pape, ndo amekuja Banda, ndo amekuja Muiru, ni watu ambao wanacheza pembeni. Lakini miaka yote falsafa ya mpira wa Simba si wa kutumia mawinga. Mpira wa Simba unaamini zaidi kwenye viungo. Watu ambavyo namna ambavyo wanaweza kuichezesha timu. Si mawinga. Mpira wa mawinga ni mpira wa Yanga. Yanga ndo utaona kitangu wa kina SMG au kina Lunyamila, kina Ngasa, kina Msuva, kina Tuisila, kina Moloko. Ni watu ambao wanapata majina makubwa sana kwa kucheza pembeni. Simba haiamini sana kwenye mpira wa kucheza pembeni. Simba wanapenda mpira wa kucheza, kupiga pasi nyingi, kwenda kushambulia kwa mipango kwenye eneo la adui na kufunga. Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa akilainisha hii mipango kwa miaka mitatu iliyopita alikuwa ni Chama. Na Chama akaweza kufanya hiyo kazi vizuri. Usajili uliofanyika, ukiangalia wachezaji wote ambao wamekuja, ni yupi ambaye anakwenda kucheza nafasi ya Chama? Bado atakwenda kucheza Bwalya ama atacheza Kibu Dennis, ambao ukiangalia aina ya Chama ya mpira na hawa watu wawili ni vitu ambavyo haviwezi kwenda kwa 100%. Kwa hiyo labda Simba inapaswa kubadilika, icheze mpira kwa kulingana na aina ya wachezaji ambao wamekuja. Ukiangalia nilikuwa nakitegemea labda Nyoni atacheza kama playmaker, lakini naye anacheza pembeni. Ukiangalia Kanuti anacheza deep, anacheza chini, sehemu ambapo pia anaweza kucheza Mkude, anaweza kucheza Tadeo Lwanga. Kwa hiyo kwa aina ya wachezaji ambao Simba inao, unategemea hiyo aina ya mpira utakwenda kubadilika. Kwa hiyo kama wata adapt kutumia mawinga, naamini Pape alipata bahati mbaya ya kupata majeraha mapema, anaweza kuingia haraka kwenye mfumo kuliko Banda, kwa sababu aina ya mpira wa Banda ni aina ya mpira wa taratibu, anapenda kuwa nao. Ni aina ya mpira ambao kama hauna ufundi wa kutosha, wachezaji wa kwenye ligi yetu hawakuruhusu sana kuweza kuucheza. Hawapendi sana mtu ambaye anawasumbua, na ni watu ambao wanafika sana miguuni.
Kwa hiyo kwa Banda naona akiingia taratibu kwenye huo mfumo, lakini Pape kama ana recover 100% ni aina ya mchezaji ambaye anaweza akaongeza kitu kwenye kikosi cha Simba.
Hayo ni maoni ya Gift Macha kuhusiana na Pape Ousmane Sakho, moja ya mawinga na washambuliaji tegemezi ambao wanatajwa katika kikosi cha Simba Sports Club, na kwa sasa yupo fiti karikiti kwa ajili ya kuonyesha kipaji chake. Inawezekana ukawa ni muda sasa wa kutazama kile ambacho watu wengi tulikuwa tunatamani kukiona baada ya kumkosa Luis Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama kwa muda wa huu msimu ambapo mpaka tumefika hivi leo. Tunaachana na klabu ya Simba sasa. Klabu ya soka Young Africans wameonekana toka walivyofanya usajili msimu huu kuna uhai wameongeza, sio tu kwenye wachezaji, hata nje huku kuna uimara wameutengeneza. Kwako Gift Macha ataka kurudi, hii ndio inaenda kukata kiu ya miaka 4 ya mashabiki wa Young Africans kukosa ubingwa kulingana kisha na marekebisho ambayo yameyafanya msimu huu, ama tutaendelea kuiona homa ya Young Africans ikibaki pale pale?
Nasubiri kuona msimu usogee sogee kidogo. Kosa kubwa ambalo Yanga walikaribia kuchukua ubingwa msimu uliopita. Na wakati walianza ligi kwa nguvu kama walivyoanza msimu huu, lakini walifanya kosa moja kubwa sana kwenye usajili wa dirisha dogo. Timu ilionekana kuna maeneo yalikuwa na mahitaji ya kuongeza nguvu, lakini aina ya wachezaji ambao walikwenda kuwachukua dirisha dogo hawakuweza kuongeza zaidi ya kile ambacho kilikuwa kikipatikana. Na siku zote ligi inakuwa ngumu zaidi mzunguko wa pili, kwa sababu mzunguko wa pili timu zinakuwa zishaona taswira ya kile ambacho zinaweza kukipata. Kama mtu anaona anaweza kumaliza kwenye nafasi 5 za juu, anakuwa ashapata hiyo taswira wakati mzunguko wa pili unaanza. Kama timu inashuka daraja ama ipo kwenye hatari, inakuwa ishaona hiyo hatari wakati mzunguko wa pili unaanza. Kwa hiyo Yanga msimu uliopita walianza na kasi hii. Ni ngumu kuwajaji kwa kasi hii kwamba watakwenda kuchukua ubingwa, ili hali hawakuchukua ubingwa walipoanza kwenye kasi kama hii msimu uliopita. Lakini tunakubali kitu kimoja, kikosi cha Yanga cha msimu uliopita na hiki kimeimarika zaidi. Nadhani faida ya uwepo wa kocha mapema kabla ligi haijaisha na aina ya timu alikuwa akifikiria, amekwenda kufanikiwa zaidi kisayansi. Ukiangalia alivyoanza kumbadilisha majukumu Faisal msimu uliopita, na akagundua kama anamsogeza Faisal alikuwa na miss watu ambao wanaweza wakampa Faisal uhuru wa kucheza, na ndio maana amekwenda kumuongeza Khalid Aucho. Na baada ya kuona kwamba Yannick Bangala kuna kitu anaweza akaongeza, akaenda pia kumtumia na Yannick Bangala. Lakini idea ilikuwa ni Aucho pamoja na Mukoko wacheze chini ya Faisal na kumpa uhuru Faisal. Lakini bahati mbaya Mukoko alipokuwa akitumikia adhabu akaanza Yannick Bangala. Lakini unaangalia Yanga ilikuwa ina shida kwenye eneo la ushambuliaji. Aina ya washambuliaji ambao walikuwepo walikuwa hawawezi kutoa 100%. Ukiangalia mfano Waziri Junior amekwenda msimu mzima amefunga nadhani ni magoli 2. Ditram Nchimbi amefunga goli 1. Michael Sarpong amefunga magoli 5 sijui. Kwa hiyo ukiangalia washambuliaji watatu hawajaweza kufunga magoli 10 kwenye ligi. Hii ilikuwa ni changamoto. Lakini msimu huu unaona aina watu wamekwenda kumleta Fiston Mayele, wamekwenda kumleta na Heritier Makambo. Lakini si hao tu, wamekwenda kuimarisha. Okay, Yakuba alifanya vizuri kiasi akaendelea kuwepo, lakini wakaenda kuongeza mtu ambaye ni winga na anaweza kufunga Jesse Morocco ambaye ameziba nafasi ya Tuisila. Kwa hiyo ukiangalia eneo la mbele unaona limekwenda kuimarika zaidi. Lakini hata angalia aina majukumu, aina ambavyo Farid Mussa alikuwa akitumika mwanzoni na namna ambavyo Nabi anamtumia Kinge, unaona anakuwa productive zaidi ya ilivyokuwa msimu uliopita. Kwa hiyo namna gani Yanga wataweza kumaintain hiki mpaka ligi itakapomaliza raundi ya kwanza na ni mzunguko wa kwanza, na wanakwenda vipi kujiimarisha kuelekea kwenye kumaliza ligi, ndicho ambacho kinaweza kikawasaidia. Lakini pia kitu kingine ni mpinzani wao. Tunaona Azam ameanza na kasi ndogo, pengine anaweza tuangalie mechi 4-5 zijazo kama anaweza akarudi kwenye hiyo contention ya ubingwa. Lakini Simba tumeona wameanza si vibaya, lakini safu yao ya ulinzi ndio imekuwa imara zaidi kuliko safu ya ushambuliaji kwenye mechi hizi 5. Ukiangalia Simba amefunga magoli 3 kwenye mechi 5, si takwimu nzuri. Kama timu ingekuwa inaruhusu goli wasingekuwa na pointi ambazo wako nazo. Kwa hiyo pia Yanga kutoa ubingwa ama kutokutoa ubingwa kunategemea na kasi ya watu ambao watakuwa wanaikimbiza. Kama ataweza kutengeneza gap kubwa mapema ambalo litamsaidia mwishoni, hata kama hatakuwa na mwisho mzuri sana, watu wanaomkimbiza wasimfikie, inaweza ikawa ni fursa kwake. Kwa hiyo hii namna ambavyo wameanza kwa kushinda, tutegemee kuona labda kama wataendelea hivyo hivyo.
Lakini msimu uliopita kilichoangusha kilikuwa ni sare. Wasiingie tena kwenye mtego wa sare, kwa sababu kitu ambacho kilikuwa kinashangaza msimu uliopita, Simba ilitoa ubingwa ikiwa imepoteza mechi nyingi kuliko ambazo wamepoteza Yanga. Lakini Yanga walikuwa wametoa sare nyingi ambazo ukitoa sare technically, ukiangalia leo hii Mbeya Kwanza haijapoteza mchezo tangu ligi imeanza, lakini ina alama 7. Polisi Tanzania imepoteza mchezo mmoja, ina alama 10. Kwa hiyo kusare unaweza kuona madhara yake. Mbeya Kwanza ameshinda mechi moja na sare 4. Kwa hiyo pointi zinakuwa chache. Lakini ni vyema ukapoteza mchezo mmoja ukashinda 4 kuliko ukapata sare 3 na kushinda mmoja.
Sadakta kabisa. Huyo ni Gift Macha ambaye tunaendelea kuzichakata taarifa mbalimbali za kimichezo hapa nchini Tanzania. Tulikuwa tumeanza na taarifa ya siri nzito ambayo ilikuwa inahusu klabu ya Simba na ametolea ufafanuzi. Kwa sasa tunaenda kuzungumza swala lingine ambalo linahusu tathnia ambayo unaitumikia. Nikiwa na maana unatumikia tathnia ya habari, lakini umeegemea sana kwenye uchambuzi, kutoa tathmini mbalimbali za kimichezo. Gift Macha, kwa siku za karibuni wanasema wahenga, ukiona nyumba ya mwenzako inaungua usikimbilie tu kwenda kuzima moto, angalia na yako. Mmekuwa mkitajwa sana wachambuzi kwa majina mengi, wachambuzi takataka, wachambuzi majina kadha wa kadha. Inawezekana isikuguse wewe ikamgusa mwenzako, lakini kuna siku hata wewe unavyoandika caption unawaza, je, nitajibiweje hapa? Unapata picha gani mtu anavyowaataki nyewe wachambuzi, na una neno gani ambalo unaweza ukalisema juu ya hili swala?
Hatukatai mtu kutoa maoni yake, lakini kila kazi ina changamoto yake. Kazi ya uchambuzi, bahati mbaya, naweza nikasema ni bahati mbaya, ni kazi ambayo inakupa uhuru wa kuzungumza mazuri pamoja na mabaya. Lakini watu wengi walivyoumbwa kibinadamu katika mioyo yao, watu wengi wanapenda kusikia mambo mazuri, hawapendi kusikia mambo mabaya. Na ni watu wachache ambao hawapendi kusikia mambo mabaya, lakini anaweza akayasikia na akayavumilia ama akayachukulia kwa njia chanya. Na kuna watu wengine akisikia mambo mabaya hawezi kukaa kimya, atataka naye ajibu. Lakini pili, kuna watu ambao wanapata riziki zao kwa kutoa maoni kuhusu kile ambacho wanakizungumza wachambuzi. Kuna mtu anapata riziki yake kwa kuongea tu, pengine anaweza akaamini labda anaitetea taasisi, lakini yeye anahisi anajustify riziki yake kwa kuwashambulia tu watu wengine kwa kile ambacho wanakisema. Kwa hiyo ni dunia iko hivyo, aina ya binadamu ambao wako. Kwa hiyo kwenye kazi ya uchambuzi mara nyingi unategemea hayo miemko, hisia na baadhi ya watu ambao hawapendi kusikia upande wa pili ambao ni upande mbaya wa sehemu ambayo either wanaipenda, wanaishabikia ama wanaifanyia kazi. Kwa hiyo hao ndo watu ambao utaona wanaita majina ya ajabu. Lakini naweza nikasema kazi ya uchambuzi kwa Tanzania, kwa niseme kwa uzoefu wangu, kwa namna ambavyo naona, ni kazi ambayo ina heshima kubwa sana. Na watu wengi wenye heshima zao ni watu ambao wanaipenda na wanaisupport sana kazi yetu. Kuna sehemu ambazo unafika unakutana na mtu anakupongeza kwa kazi ambayo unaifanya mpaka wewe mwenyewe unastaajabu. Ama unafika unakutana na mtu ambaye ufikiri kama alikuwa anakufahamu, lakini kumbe anakufahamu na anakufuatilia kupitia kazi ya uchambuzi. Tumeona sisi wabunge wengi, mawaziri wengi wamekuwa wakitupongeza, wamekuwa wakitufuatilia na wamekuwa wakivutiwa na kile ambacho tunakifanya. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatupa faraja. Hizi nyingine ni changamoto, matusi, watu kukushambulia inatokea kwa mtu na mtu kulingana na kile ambacho anakisema. Lakini siku zote tunaishi na kile ambacho tunakiamini. Mtu hata kama akijamfurahisha, wewe muhimu umekisema ni kweli. Usiseme kwa nia mbaya. Sema kwa maana hiki kitu unaona ni kweli, lakini pia unaona ukisema kitasaidia. Kwa sababu sio kila ukweli ni muhimu kuusema. Kuna ukweli mwingine huwezi kuusema. Wanasema kwenye ukiwa unasoma zile theory za wanasema ukiwa unasoma inakwambia ukiwa mwandishi sio lazima uwe unasema tu ukweli, lakini angalia faida na hasara za ukweli ambao unausema. Kwa hiyo kwenye hiyo theory ndo unaangalia kitu. Nikisema kwamba safu ya ushambuliaji ya Simba msimu huu inakosa ubunifu, inahitaji kuboresha 1 2 3, wachezaji namna wanavyojiposition, nani anaichezesha timu, ni ukweli ambao ukiusema unawasaidia. Kwa hiyo unausema kwa nia njema na haijalishi mapokeo watu watakavyopokea, watakavyosema, lakini ndio changamoto ya kazi yenyewe.
Ndio changamoto ya kazi yenyewe. Kuna maneno linazungumza kwamba wachambuzi mnatumika na vilabu. Yaani wewe Gift Macha labda kwa sababu umeonekana kwenye picha na mtu fulani anaamini ni rahisi sana kutumika na hicho klabu. Na Gift Macha kwa karibuni hivi muonekana kuna ukaribu upo na CEO wa Simba. Yaani kuna picha mbalimbali, kuna ukaribu mnaonekana, na wanasema kabisa wazi hata kwenye press za timu kwamba wachambuzi fulani pasi na kutaja labda jina wanatumika na timu fulani. Kwako Gift Macha ushawahi tumika na klabu ya Simba?
Nasubiri kwa hamu. Nimekuwa nikisikia hilo kwa muda mrefu. Nimekuwa nikisikia kuna baadhi ya wachambuzi wanalipwa wafanye kazi fulani. Nimewahi kusikia kuna baadhi ya wachambuzi wanatumika na wanapewa hela kwa ajili ya kazi fulani. Nimekuwa nikisubiri kwa hamu. Na mimi nina shida pia ya hiyo pesa. Labda kwa nini mimi sijawahi kuwaona wakija kwangu. Hicho ndo kinanifanya niendelee kuamini kwamba hii ni nadharia tu na hisia za baadhi ya watu. Lakini tangu mimi nimeanza hii kazi ya uandishi haijawahi kutokea hata siku moja ama kiongozi wa timu ama kiongozi wa eneo lolote akanipa kazi yake ama akataka nifanye kazi fulani kwa kiwango fulani cha pesa. Haijawahi kutokea, sijawahi kuona kwangu. Labda huwa anasema, hata juzi wakati tunakwenda Madagascar tulikuwa tunapiga story hiyo kwenye ndege, nikasema mimi nasubiri kwa hamu huyo mtu siku aje. Mbona nasikia tu kwa wengine, mbona sijawahi kuona kwangu huyo mtu amekuja. Lakini sijawahi kuprove hata kwa wengine ambao nasikia. Kwa hiyo kama mimi nafanya kazi hiyo hiyo ambayo sijawahi kuona mtu hata mmoja amekuja kuniomba nifanye kazi fulani kwa sababu ya fedha, naamini hata kwa wengine ni nadharia tu. Mfano wewe umezungumza kuhusu klabu ya Simba, lakini wakati Yanga wanakwenda kwenye mchakato wa mabadiliko walifanya elimu kwa watu wengine wote wakasahau waandishi wa habari. Mimi nikamcheki mkurugenzi wa uendeshaji wa GSM Engineer Hersi, nikamwambia katika vitu vyote mmefanikiwa, lakini mmesahau kuwapa darasa waandishi wa habari. Akaniambia nisaidie kuorganize hao waandishi kesho saa 8 waje wapate hiyo fursa. Jaribu kupiki vyombo vya habari kadhaa, tutaweza wote kwa sababu ya muda, waje wapate hiyo darasa. Mimi nikasaidia kucoordinate, akafanya wakati ule alikuwa Nugaz, akamalizia nilipoishia, kazi ikaenda kufanyika na watu wakaenda bila kupata chochote. Na mapokeo labda watu wengine anaweza yakawa tofauti, lakini ni nia ama matamanio ya kuona kile ambacho kinafanyika kinakuwa pia na impact kwenye tasnia yetu. Lakini mtu anaweza akafikiria tofauti kwamba labda huyu mtu anafanya hiki kwa sababu ya pesa. Hapana, ni maono tu ambayo tunatofautiana kwenye kuviona vitu. Kwa hiyo siamini mpaka nitakapoweza kuthibitisha, lakini mimi sijawahi kupokea, sijawahi kuombwa nifanye jambo lolote kwenye kazi yangu ya uchambuzi ili niweze kupokea kiasi chochote cha fedha.
Huyo ni Gift Macha anakuambia hajawahi tumika na klabu yoyote wala kupokea kiwango chochote cha fedha kwa ajili ya klabu moja kuipendelea ama kuifanyia kazi yoyote. Anaisubiri hiyo fursa, kama mnaweza mumfuate na muongee naye. Gift Macha, mwishoni tunakwenda kumaliza sasa. Ukaribu wako wa CEO wa klabu ya Simba, mwanadada Barbara Gonzalez, mara kadha wa kadha watu wanakutaja, una ukaribu naye wa kimawasiliano. Nataka kuelewa jambo hapo. Wakati wa Senzo ndo Simba ilikuwa inakuhitaji mzungumze, lakini wakati huu una ukaribu na Barbara. Je, ukaribu wa Barbara, wewe na Barbara, kuna ukaribu wa nini? Kibiashara, kinini, kijinsi gani?
No, ni perception tu ya tofauti. Mimi nipo karibu na viongozi wengi wa mpira nchini. Nimekuwa karibu na viongozi wengi wa Simba, na labda watu wengine wanafikiria labda mimi nipo karibu zaidi na CEO, lakini ukiifanyia tathmini klabu ya Simba, labda mimi nipo karibu zaidi na mwenyekiti wa sasa wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again. Niko karibu zaidi na mjumbe wa bodi Mola Mungambi kuliko mtu mwingine ndani ya klabu ya Simba. Nipo karibu na viongozi wa TFF, katibu mkuu, mjumbe wa kamati mjumbe wa Excom Mgoi, rais mwenyewe. Nipo karibu na Senzo mwenyewe yupo Yanga. Nipo karibu na Hersi, nipo karibu na viongozi wengi wa mpira. Lakini ni hiyo tu mtazamo labda, kwa sababu ujue kitu cha tofauti kidogo kwa Barbara, alikuwa na activities nyingi sana hapa karibuni ambazo zilikuwa ni unamuelewa, ni mtu ambaye alikuwa mpya kwenye mpira, Ameingia, alihitaji kufanya kazi nyingi za kumjenga. Na kwa sababu amekuwa na activities nyingi sana, tumekuwa tukimsupport kwa sababu kwanza ni CEO wa kwanza mwanamke, lakini si tu CEO wa kwanza mwanamke, ni CEO wa kwanza kuaminiwa akiwa na umri mdogo kuweza kuendesha mpira wa Tanzania. Ukiangalia mimi na Barbara kama tunatofautiana miaka mingi, labda ni miaka miwili. Kwa hiyo ni mtu wa kwenye umri wetu ambaye ameaminiwa kwenye majukumu makubwa ya kuendesha club. Kwa hiyo lazima tumsupport. Labda ile support ya zile activities zake na nini, labda mtu anaweza akahisi hao watu wapo karibu zaidi, lakini ni kwa sababu ni kijana. Kama umekuwa ukiangalia hata katibu mkuu wa TFF Kidao Wilfred, tumekuwa tukimsupport sana kwenye kazi ambazo anazifanya, kwa sababu ameaminiwa kuwa katibu mkuu wa TFF akiwa na umri mdogo, lakini anatuwakilisha, anatuma hiyo nembo na taswira ya vijana endapo akiaminiwa. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa support. Mtu mwingine anaweza akaona imebase zaidi humu ama imebase zaidi humu kulingana na namna ambavyo anafuatilia, lakini mimi nimekuwa karibu sana na hao watu wa mpira, na huwa napata wepesi hata naposafiri na timu yoyote kwa sababu ya huo ukaribu na mahusiano mazuri ambayo tunayajenga na watu wa mpira.
Swali langu la mwisho kwako, nyota njema huonekana asubuhi. Young Africans pointi nyingi zaidi katika msimamo wa ligi kuliko timu yoyote wakiwa katika kilele. Umesema hapo mwanzo kwa hata msimu uliopita walifanya hivyo hivyo, lakini msimu huu wameboresha katika nyanja nyingi. Je, hii nyota ambayo imeonekana asubuhi tunataraji kuiona hata mwishoni mwa msimu?
Labda kitu kimoja ambacho sikusema wakati nazungumza pale mwanzo ni wazi kwamba pamoja na ambayo nimeyazungumza ya hiyo tathmini na vyote, lakini jambo jingine la kweli ambalo linabaki kwa tathmini ya ligi namna imeanza, Yanga anaendelea kuwa ndio timu inayopewa nafasi kubwa zaidi ya kutoa ubingwa msimu huu. Labda nitoe sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kiu ya wachezaji, benchi la ufundi na viongozi, pamoja na kiwango ambacho wamekionyesha ambacho ni ngumu kupoint madhaifu ya Yanga kwa sasa hivi kwa sababu kwa aina ambavyo wameanza ligi, lakini namna ambavyo walifanya usajili na kuziba maeneo yote muhimu. Lakini pili ni sayansi ya mpira. Mpinzani wake mkubwa ni Simba, na mara nyingi timu inapofika kwenye mwaka wa 4 wa mafanikio, kuna namna huwa inastaki. Inaweza ikafanikiwa kuchukua ubingwa labda kwa sababu timu nyingine hazikuweza kufanya vizuri sana zaidi yake. Kwa hiyo Simba msimu huu hutarajii itakuwa na nguvu sana kama ilivyokuwa msimu uliopita. Kuna nguvu itapungua. Kwa hiyo kama Yanga wataweza kumaintain nguvu yao, wanaweza wakamaliza kama mabingwa. Wana hiyo nafasi kubwa. Simba kwa sayansi ya mpira ilipo kwenye cycle ya kubadilisha kama ni kizazi fulani hivi, kwa sababu hao wachezaji wengi ukiangalia hata wachezaji wa Simba kuna wachezaji wengi ambao ni wazuri, lakini msimu huu hawajaanza ligi vizuri kwa sababu miaka minne yote wamekuwa wakitumika kwa kiwango kile kile. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wanachoka, kuna namna ambavyo mzunguko wa wachezaji unatakiwa ufanyike. Sababu mzunguko wa wachezaji unaweza usikupe 100% ya kile ambacho unakitarajia. Kwa hiyo kwangu sioni Simba ikiweza kufanya vizuri kama msimu uliopita, lakini naiona ikichallenge ubingwa mpaka mwisho, lakini sio kwa level ile ambayo walikuwa nayo kwenye msimu uliopita.
Swadakta kabisa. Mimi ni Golden Boy ambaye nilikuwepo katika kukuongozea haya mahojiano mafupi na marefu kidogo na mchambuzi wa soka Tanzania pamoja na wanahabari mahiri kweli kweli. Hujai muona katika trendi nyingi mbaya ambazo zimekuwa zikiwahusisha watu wengine, hujai muona katika kauli nyingi ambazo wanazitoa ambazo zimekuwa zikileta ukakasi katika soka la Tanzania. Na ama hapo naenda kwenye maisha binafsi ambapo tunakwenda kufunga kabisa. Gift Macha, nataka kuelewa, juzi nimeona katika posti yako unahitaji kuoa. Gift, kwa umri uliofika hujaoa ama kitu gani kimekukumba mpaka ukasema unahitaji kuoa?
Bahati mbaya huwa inatokea bahati mbaya. Mimi nimebahatika kupata watoto kabla ya kuoa. Kwa hiyo muda mwingi focus yangu mara nyingi inakuwa kwenye watoto. Na bahati nzuri watoto wangu mimi wawili tayari wapo shule, wameanza kusoma. Kwa hiyo nasomesha, ni baba na ninasomesha watoto. Kwa hiyo unapokuwa tayari una watoto kabla hujaoa, una changamoto moja kubwa. Hautafuti tu mke, unatafuta mtu ambaye anaweza kuja kuwalea na watoto wako. Kwa hiyo hapo ndo kwenye mtihani, aina gani ya mtu ambaye anaweza akamachi. Sio kwamba sina mtu, ninaye, lakini bado sijafikia maamuzi hayo ya kufikiria kuoa kwa labda kwa hapa karibuni. Lakini wanasema kuoa ni miongoni mwa ibada. Kama mwanadamu ukishazaliwa, jambo kubwa la pili linalosubiriwa kulifanya kabla ya kufa ni kuoa. Kwa hiyo tuombe heri. Muda ukifika litafanyika.
Tuombe heri bwana, Gift anaye bwana, msije mkadhani kwamba labda unavyomuona hivi kimuonekano ni mtu wa ibada sana ambaye anasubiri wakati wa Mungu mpaka ufike. Anaye mtu lakini hajafanya bado maamuzi. Ni Gift Macha ambaye ukimtazama katika muonekano wa kawaida ni mmoja wa watu ambao wapole na ambao wanaongea kwa kuangalia kabla hajatoa neno litaleta athari gani, na watu walikuwa wakijiuliza sana kwa wakati ambapo alikuwa anatajwa anaelekea Simba, je, angeweza kulingana na soka la Tanzania ambavyo lilikuwa linakwenda, tukiwa tuna maana wasemaji walikuwa ni wale ambao wana uwezo wa kuongea sana, lakini yeye sio muongeaji sana. Lakini leo ametapika nyongo kwa kusema haikuwa hivyo ambavyo tulikuwa tunasubiri ama tulikuwa tunafikiria. Mimi ni Golden Boy James Sebo, lakini pembeni yangu mkono wangu wa kuume alikuwepo ni mchambuzi wangu bora wa kizazi kipya Gift Macha ambaye alitupa tathmini ya mambo mengi sana. Lakini cha msingi kila siku nakukumbusha usisahau kusubscribe channel hii, lakini kufollow katika page za Instagram na Twitter, kote huko unatupata kama Bona TV. Mimi ni Golden Boy, mwenzangu alikuwa ni Gift Macha. Kila laheri.